Amen.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Nafikiria hatuna besoin ya interpreter, eh? Naona hakuna Wafaransa. Wapo.
Kuna Wafaransa.
Kuna mwenye anasikia Kifaransa? There is only English people.
Yes.
Yeah, sure.
Okay.
Can you try to interpret in English? Kuna Waingereza tu. Amen. Yeah, they said there is no French people, there is only English speaker. So tunashukuru sana kwa kwaya kutuimbia nyimbo za mzuri. Mungu awabariki sana. Ya, na tunashukuru kwa presence ya kila mtu mwenye kwa hapa. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Na naona gisi mnavyopendeza pendeza mwe wote mnapendeza pendeza. Hata hali ya hewa ilikuwa iko nguvu nguvu, lakini naona kila mtu alijikaza hata asivale koti apendeze pendeze tu. Mungu awabariki sana. Ya, naona mnapendeza pendeza kabisa, hakuna makoti hata. Ya. Nyimbo ya leo ilinifurahisha sana ya vijana, tumtumikie Mungu bado tungali vijana. Ni kweli, ni lazima Mungu atatuuliza katika ujana wako umefanya nini? Umefanya nini katika ujana wako? Watu wengi wanapenda kuokoka washakuwa wazee, ndio wanapenda kuokoka sasa. Lakini Mungu atakuulizaka hata ukiokoka ushakuwa mzee, Mungu atakuulizaka katika ujana wako ulifanya nini? Vyenye nilikupatia ulivifanya, ulivitumikisha namna gani? Na nashukuru tena sana kwa mama pastor venye alitusurprise leo. Imetuonesha picha ya mzuri sana. Sikuwa na wazia hivi. Na kuona gisi wa baba leo hawakuonekana leo siku ya wababa. Juu ya matabia zetu mbaya sisi wa baba hatuwezi onekana siku ya baba. Tuko na matabia mbaya za mingi sana. Si hapo hapo ndio kupiga mwanamke, si hapo ndio kusema huku mwanamke gani. Si hapo hapo, si hapo hapo ndio mkila tuko mu vitu vyote. Kisha unapenda baba mama aseme Happy Mother's Day, atakwambia hii. Hii. Bako na sheria tunazidi. Lakini Happy Father's Day, amen. Yeah. Tuko na matabia zetu lakini Happy Father's Day tunazidi, lakini Happy Father's Day. Tujikaribishe na wale wenyewe wangali wanakuja wa baba, watakuwa baba kesho, wajikaribishe, waone mfano gisi siku ya mama, siku ya baba yenyewe ilikuwa siku ya baba, wamama wengi hawakukuja, na siku ya wababa, wababa wengi hawakukuja. Juu wanajua tabia za wababa ni wanazijua. Kumbe tujikaribishe sisi wa baba ili tukue watu wazuri, tukamate wa mama vizuri, tusikuwe kama vile masimba manyumba. Tuko masimba, mama siseme, mama sichunga likutakake, tunazidi. Mama sipendeza, akipendeza mangu ulitoa wapi? Mama akienda kufedha kikia nyuma ulikuwa kupengine ba bwana. Mwacha enjoy ni Amerika hii, amen. Yeah. Ni Amerika hii bwana. Hivi nafurahisha wa mama hivi, ukisema wa mama unawafurahisha. Napenda tu kusema haya juu ya wa baba, juu najijua mimi ni baba. Yeah, tumwache enjoy. Ni muda wake wa kuenjoy, acha enjoy. Amefika mwa nchi enjoy. Ila asimsahau tu ye. Enjoy, asimsahau Yesu. Kusahau Yesu ndio vya kubaya sana, lakini enjoy pesa zako ila usisahau Yesu. Juu ukisahau Yesu ndo mambo mengine yale. Enjoy, usisahau Yesu. Nafurahi sana, Mungu akubariki mama pastor. Na hii imetuonyesha picha fulani ambayo bado hata kama sijafika kwa mahubiri yetu, imetuonyesha picha ya kusema mkanisa hamwezi kosa department ya wamama. Wamama tuko wengi sana.
Lakini nimeshawahi kuona tu mama mmoja tu ndio nauliza ya mambo ya mama ya mother department. Mama huyu ndio nauliza mambo ya mother department. Na ni kweli mtu mmoja ndio anaanza revival, sio watu wote. Niwaambie siri, mtu mmoja ndio anaanzaka mambo. Mtu huyu ndio anaanzaka revival. Hapana, hiki lazima tufanye hivi. Pastor lazima tufanye hivi, mama lazima tufanye hivi, mama tufanye hivi. Mnaona kama tunakosa mother department, tunakosa umoja wa mama mkanisa haumo. Umoja wa mama, wamama hawako kimoja. Ukiuliza mama mwingine hapo unajua kwa fulani, atakwambia kwanza ule siwezi jua kwake. Bamama mkanisa ni lazima bakuwe na grupe ya bamama mkanisa. Ni lazima mkuwe mnaongelea vitu vya mama mgrupe yenu. Hii vyote vingekuwa bamama bangekuwa mgrupe yako leo tunge baba bangekuya ba mingi. Bengine abakujua kama leo sio baba leo abakujua. Bengine abayui bako maluyenge abakujua. Lakini hata ba enjoy tu kwa Amerika. Eh? Amen. Ya. Ninachokuambia ni hiki kama kumbukeni umoja wa wamama. Wamama fanyeni grupe ya wamama ili muanze jua, mjue kumulango ya kila mama, jua kila fasi kwenye mama anaishi, jua mama kama hakuja leo yuko na tatizo gani. Ukimwona mama yuko munani mbaya, mnamwambia mama rudia, uko mbinini mama, uko mbinini. We kama hauko pamoja, hamuko kimoja, hamwezi kushauriana. Lakini mkikuwa kimoja kwa umoja, mtashauriana. Amen. Ndio maana mwikalie hivi vitu chini. Mwikalie chini wa mama na watupia kabumbu ya kwamba na visema kwenye madhabahu. Ya haiko sema ile kanisa usiseme ba mama, usiseme, hapana. Tunasemaka ba mama hapa. Ba mama tunawasemaka, tunapenda ba mama wasimame. Ba mama ndio wa kwanza walitangaza injili. Ba mama ndio walienda kuangalia kaburi ya Yesu. Niwaambie siri. Baba alikuwa bonga, akasema yeah, ule bwana hatuwezi enda. Ba mama ndio walikuwa bakwa. Na Yesu kufufuka alienda mnyumba ya nani? Wakati alifufuka. Ya kwanza ilikuwa nani? Ha? Yesu kufufuka tu. Nyumba ya kwanza niende ni ama? Mtu wa kwanza kuhubiri watu 3,000 kusiku moja alikuwa ni bababa. Tuko tu pale kazi kazi, tunasahabu. Lakini ninachowaambia kwamba kanisa hii inapenda wamama sana na ina promote wamama. Wamama muwe kimoja, mufanye grupe ya wamama. Mufanye grupe ya wamama, mkuwe kimoja, mkuwe na grupe yenu ya kujuliana habari. Vitu kama vile hivi kifika, isikuwe mama pastor njoo pia aseme. Hata kama anaweza kuwa ni leader juu iko na ile experience, alikuwa kama mama wa mama depuis zamani, lakini angekuwa mtu mwingine njoo angesimama. Ndio inaonesha image ya mzuri kwa kanisa. Ndio maana wewe mwenyewe uko na ile wito ya kuwa pamoja na wamama ndani ya kanisa ya Swahili Service. Kutanana na wamama wengine, kutanana na mama pastor, mwikale chini muone gisi mtavianza juu mwaka kesho tuone gisi tuta surprise bababa na kado gani. Tutawapatia zawadi gani ya mzuri juu bafurahi. Na watoto wetu wenye bako wanakuya bakiona mifano yetu nao watasema ya naona mfano kwa gisi wa mama wanakomala, gisi wa mama bako wanafanya, ba mama gisi wanapendana, ba mama gisi bako wanahubiri watu. Lakini kama we mama mwenyewe hauko na hauna mashauri, tabia zako hazimwambii mtoto kama asifanye venye yuko anafanya, utakuwa mama gani? Mama njo tabia za mama njo zinatumaka mtoto na anasema hivi mama hapendaki nisifanye hivi. Lakini kama mama kwa tabia mbaya, mtoto naye atasema mama anavifanya, kumbe na mimi niendelee tu mwele kazi. Mungu awabariki sana. Amen.
Amena.
Tuko mu topic yetu ya kusema, we are in the topic, we are in the series says what is the will of God to us?
Mapenzi ya Mungu ni nini kwetu? The will of God to our life. Tulisema siku ile ya kwamba watu wengi sana wanajiuliza sana mapenzi ya Mungu ni nini kwa maisha yao. Na hivi vitu sana vinafika sana kwa Wakristo wenye wanaomba, Wakristo wenye wanamjua Mungu kuwa Bwana Mwokozi. Wanajiuliza sana hii swali, mapenzi ya Mungu kwangu ni kitu gani? Kwa nini hii vitu kila wakati vinanitokea? Na mimi naenda kanisa kila siku, na mimi naomba kila siku. Kwa nini mimi niko hivi? Mbona sio kama vile wengine? Kwa nini? Hii vitu watu wanajiulizaga sana. Kwa nini? Na kujua mapenzi ya Mungu haiviombi kazi, haviko nguvu. Biko vitu vile biko rahisi sana kujua mapenzi ya Mungu. Wakati watu walikuja hapa, waliingia katika nchi hii, tukasema walio wengi tukasema ni mapenzi ya Mungu ametutoa kule kwenye tulikuwa, ametuleta hapa. Sasa mapenzi ya Mungu hawezi akakutoe fasi akakupeleka ingine fasi juu ndio upotee hapa. Amen. Mungu akikutoa hapa anakupeleka sehemu fulani, anamaanisha ana mpango na wewe. Lakini ukitoka hapa ukienda hapa na unaenda potea hapa, unasababu Mungu ule mwenyewe ulikuwa naomba hapa. Hapo ulikuwa naomba, uliomba sana, uliomba sana. Ukatoka hapa ukafika hapa. Kufika hapa ukapotea. Haikuwa mapenzi ya Mungu. Haikuwa mapenzi ya Mungu. Ile ni ile Mungu ananyesha mvua kwa wapagani na ananyesha mvua kwa Wakristo. Ile haiko mapenzi ya Mungu. Mungu anapobariki mtu anajua kama baraka yako wewe itasaidia watu. Lakini ukibarikiwa na mibaraka inabakia ni yako peke yako, ile haiko mapenzi ya Mungu. Haiko mapenzi ya Mungu. Tutafungua kitabu chetu cha Yohana. Tutafungua kitabu cha Yohana. Yohana, we're going to open the book of John 6 verse 10. Yohana 6:10. Yohana 6:10. Napenda twende utaratibu tujue hii mapenzi ya Mungu kwetu ni mapenzi gani. 6:40, 6:40. Yohana 6:40, yani John 6 verse 40. Chapter 6 6:40 John 6:40 John. Nitasi kanisa tutasimama sie bote ili tusome neno la Mungu. I'm going to plead the church, we're going to stand on our feet so we can read the word of God. Nitasi kanisa tusimame ili tusome neno. Ninasoma neno katika lugha ya Kiswahili inasema hivi: kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Amena. Na watu wakae chini. Hii ni Yohana ndio aliandika, alisumulia sana hapa juu ya mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Akasema ya kwamba mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Huyu ni Yesu ndio yuko nasema hapa. Yesu yuko naambia watu. Aseme mnajua ya kwamba vyote mnavyovifanya na gisi mnavyonijua, mnavyonidharau mimi, mnavyonitukana mimi, mnavyosema mimi, lakini mungejua ya kwamba Mapenzi ya Mungu, sababu wale watu walikuwa wanamjua Mungu. Akamwambia mapenzi ya Baba yangu ni haya, kwamba kila amtazamaye mwana, ya kwanza, kila amtazamaye mwana, kila amtazamaye Yesu, kila wote amtiaye Yesu kuwa ndo ngao yake, kila mtu yote amtiaye Yesu kuwa kimbilio lake, kila mtu wote amtiaye Yesu kuwa ni msaada kwake tosha, na kumwamini yeye, na kumwamini yeye, cha kwanza Kenya anapanaka anakupatiaka uzima wa milele, uzima wa milele. Watu wengi wanaishi, tunaishi hapa chini ya jua hii, hapa chini ya jua, wachache sana, wachache sana miongoni mwetu ndio watafikisha miaka 120. Wachache sana ndio watafikisha miaka 120, lakini walio wengi watakuwa chini ya hiyo miaka na hiyo miaka na wanakufa. Sasa mapenzi ya Mungu ya kwamba hii miaka ambayo tunaishi hapa ni miaka midogo sana, akatupatia anatayarisha fasi ambayo tutaishi miaka yote milele. Amina. Hatutakufa tena, bali tutaishi, tutakaa, tutaimba, tutacheza, tutakuwa watakatifu miaka yote. Ndio mapenzi ya Mungu. Tumtazame tu yeye, tukishamtazama yeye, tukishamtegemea yeye, kisha hapo ndio sasa anatupatia uzima wa milele. Wengine, watu wengi sana, watu wengi wanamtazama sana baba wala mama, wanatia matumaini yao kwa baba wala mama. Mama hajasema, baba hajasema. Wanasahau kama mama na baba ni wanadamu. Wangitazama sana ule baba ambaye ametufanya tuwe jinsi tuko sasa, ule mwenyewe ametupatia pumzi ya uzima, ule mwenyewe ana uwezo ya kukata maisha yetu saa yote yenye anataka. Ule ndo mtu ambaye tungemwangalia sana, sababu yeye ndo ana maisha yetu mikononi mwake. Tukimtazama yeye, kia kwanza kenye anafanya ndani ya maisha yetu, anatupatia maisha ya uzima wa milele. Na ndiyo maana unakuta Mkristo mwenye kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, hata kifo kikimfikia anakuambia naenda, mwache niende, nende nipumuzike. Anasema muniache nende nipumuzike. Jua anajua hapa kwenye tuko hapa chini ya jua hapa ni fasi ya matatizo, fasi ya mastrese, fasi ya mawazo, magomvi kila wakati, misemo kila wakati. Anakuambiaga tu niko tayari, muniache niende. Mkristo mwenye kumwogopa Mungu, muniache ndio nipumzike maisha ya milele, maisha ya raha kwenye hakuna shida, hakuna njaa, hakuna nini, hakuna kitu kibaya, ni raha tu pamoja na Mungu, ni raha tu ya. Tukasema tena ile siku ya kwamba ukipenda kumjua Mungu, ukipenda kumjua Mungu, jua roho yake, jua roho ya Mungu. Ukipenda kumjua mwenzako, ukipenda kumjua mwenzako, jua roho ya mwenzako. Ukipenda kuishi na mtu vizuri, ukipenda kuishi na mtu vizuri, jua roho yake. Na ndio maana sana vijana na wasichana wanapata hii tatizo na wafikia sana. Vijana na wasichana hii tatizo na wafikia sana. Wanapenda kwa haraka sana. Wanapenda kwa haraka, wako mbio sana kupenda, lakini wanasahau kujifunza roho ya mtu. Wanasahau kujifunza huyu mtu ni mtu ambaye nitaishi naye miaka yote, wala ni mtu gani? Akishapenda, kwa sababu wanasahau. Kuna watu wengi wanakuja, wanaenda wakaingia makanisani, wakaingia kanisa juu sababu wanajua ya kwamba mule mkanisa mko bafie bazuri. Anakuja mkanisa, anaanza ingia mkanisa, anakuwa mtakatifu mkanisa. Na ule unapomuona ule mtu, unapomuona hujamjua, haujajua roho yake, anapokuambia tu nakupenda, sema ya huyu anaingia mkanisa kweli, anaombaka Mungu kabisa, huyu inafanya ni mapenzi ya Mungu ile. Haiko mapenzi ya Mungu. Ule mtu Alikuya mule, anajua kama mule mkanisa mnakuwa mafie mazuri. Anajuaka kama mule mnakuwa mafie mazuri, aseme bale watu wanaombaka sana, acha na mimi nikianza omba nitabapata amo. Na akikuya mkanisa anakupenda wewe, hujamjua, ushampatia roho yako yote, aseme mimi nakupenda. Unasema hii kweli ni mapenzi ya Mungu. Na unakutana pale sababu Mungu popote mkanisa, roho zitapanda zitabambia kwamba huyu ndo mke wako, huyu ndo bwana yako. Haiko mapenzi ya Mungu, ni mapenzi yako wewe, unampenda sababu anaombaka Mungu. Unanielewa? Unampenda sababu anaombaka Mungu, sababu ni Mkristo, sababu ni mtumishi wa Mungu mkanisa. Haujamujifunza umjue ni mtu gani, anasirikaka namna gani. Kuko watu wenyewe wanasirikaka tu juu ulikula tu dolari 100 tu, huyu aishafoka anasirika, anakusirikia na wiki mzima. Eh? Wala ukisema tu jina ya baba yako mnyumba wala mama yako mnyumba, nilikuoa wewe, nilikuoa wewe, nilikuoa njoo wewe. Unaanza ona, unaanza angalia sasa. Ule mtu mwenyewe ulisema Mungu amesema hii ni mapenzi ya Mungu, tulikutana mkanisa. Ule mtu alikuwa na lengo lake mkanisa kukutafuta ndoo weye, na alisha kupata, hauna tena vya kusema. Hauna tena vya kusema. Ndio tunachanganyikiwa, tunaanza jiuliza, hii kweli ilikuwa ni mapenzi ya Mungu? Hapana kumtia Mungu mu mapenzi yako yenye mko amo. Mlipendana, mnajuana, haukumjua ukampenda tu juu ni bogara na baraka mzuri, unampenda, mnaenda ikala, mnaenda ishi. Lakini mule hamuna mapenzi ya Mungu. Hamuna mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwetu sisi wanadamu, mapenzi ya Mungu kwetu sisi wa Kristo, cha kwanza ni tuwe watakatifu kama jinsi alivyokuwa mtakatifu. Amen. Hii neno ya kusema mapenzi ya Mungu ni tatizo sana ndani ya makanisa. Ni tatizo sana ndani ya makanisa. Mapenzi ya Mungu ni nini kwetu? Mapenzi ya Mungu ambayo tunafanya, hii ambayo mnafanya leo, kukuya kanisani, siku ya mvua iko na nyesha, mnakuja kanisani, hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kumwabudu, kumtafuta usiku kama vile mchana, na tuwe watakatifu kama jinsi alivyo mtakatifu. Maandiko yanasema nini katika kitabu cha, tusome katika kitabu cha Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians 4:3, the First Thessalonians 4:3. 4:3 inasema hivi, Wathesalonike wa kwanza inasema hivi, aseme 4:3 inasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na usherati. Yo. Aseme mapenzi ya Mungu kwetu, mapenzi ya Mungu kwetu tuwe watakatifu, tutakaswe. Ukishatakaswa, ukishaachana na dhambi, kisha ufanye nini? Uachane na usherati. Usherati ina mambo mengi. Uasherati uko na mambo mengi. Usherati tu sio tu kwenda ya tunamalizia pale. Usherati uko na mambo mengi. Hata kutamani, unapomwangalia mtu hivi kwa roho ya tamaa, unaanza mchora wewe peke macho yako na akili yako yote unaanza mchora. Kisha unaanza sema ni mapenzi ya Mungu, nampendaka huyo kijana, nampendaka huyo dada. Mtabebana. Haiko mapenzi ya Mungu. Ya, haiko mapenzi ya Mungu.
Amen.
Mtabebana.
Amen kabisa.
Cha kwanza utakatifu. Utakaso. Cha kwanza ni utakaso.
Kisha achana na mambo ya usharati. Itagusia pale juu ni mambo ya kuhubiri mbatu wazima. Amen.
Amena. Amena.
Hatasema pale sana.
Amena.
Tuko na watoto ndani ya kanisa. Amen. Utakatifu, kukua mtakatifu. Ya pili yake aseme attitude. Tabia zetu. Mungu anapenda tabia zetu zikuwe namna gani? Mwenendo wetu uwe namna gani? Mungu anapenda. Tukisoma tena ile Wathesalonike, ile tena Wathesalonike wa kwanza, ile tena Wathesalonike wa kwanza 5 ina 5:18 inasema hivi. 5:18. Wathesalonike wa kwanza 5:18 inasema hivi, aseme shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tukue watu wenye mapenzi ya Mungu, tukue watu wenye kushukuru kwa kila jambo. Sio tu vile ukiona kitu cha mkubwa tu ndio ushukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Kulala na kulamuka sio mapenzi yetu. Kulala na kulamuka ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana kujua kushukuru sana. Ndio maana kila wakati naona kwaya wanaimba, kila wakati wanapoimba ninashukuru Mungu, nasema Mungu umetutoa mbali, umetutoa mbali. Hatukukuwa hivi. Kwa hiyo umetutoa na umetufikisha, tunakuwa mbali. Mungu nashukuru. Napoona tu watu wanakia mkanisa, presence ya watu mkanisa, nakuwa nashukuru pia magoti, Baba nashukuru, nashukuru. Ni iwe kushukuru kwa kila jambo. Hapana mpaka Mungu akupatie vitu vya mkubwa. Shukuru hata kwa madogo. Yale yenyewe mwenyewe anakupatia madogo ndio atakupatia ya mkubwa. Tuyue kushukuru. Ukijua kushukuru tu Mungu kwa ile madogo ndio anakupatia, Mungu atakuwa mwaminifu kwako kukupatia makubwa. Kujua mapenzi ya Mungu, kujua kushukuru Mungu. Ukijua kushukuru Mungu, hapo utajua mapenzi ya Mungu ni nini ndani ya maisha yako. Mapenzi ya Mungu haiko anapokupatia kitu ukae kimya. Shukuru. Ya kushukuru, ya kusema asante, ya kusema merci. Ile kitu inamsaidia Mungu sana. Inasema kwamba huyu ananijua, iko reconnaissant. Iko reconnaissant, wale iko reconnaissante bia kwa benye niko namtendea kwa ajili yake. Kila wakati unapolala na kulamuka, jua Baba anasema asante. Kuna wengine wenyewe wanaenda kukitanda, wanaenda wanalala tu kitanda anajitupa. Anakuambia hivi, nimeomba, nimelala, nachoka. Analamuka, huyu anaenda kukazi, anashindwa hata kushukuru Mungu kusema Mungu asante kwa pumzi ya uzima kwa kukupatia, kukulamusha, kukupatia nguvu ya kwenda kukaza na kurudia. Jua kusema Baba tunasema asante. Ukijua kusema asante mbele ya Mungu, yeye naye atakuwa mwaminifu kwa mkubwa mbele yako. Mungu wetu ni souverain. Mungu wetu iko souverain. Souverain manake ni niliandika hivi sovereign manake sema anaandika is a possessor of everything. Manake iko ndio mwenyewe iko is a possessor of a supreme iko supreme power. Ni ndio mwenyewe iko juu ya nguvu zote. Mungu iko juu ya nguvu zote, iko juu ya nguvu zote, juu ya autorite yote. Hakwaki nabadilika. Akishasema kitu juu yako, akisema mapenzi yake juu yako, hata wanadamu waseme, hata wanadamu walale, hata walozi wa kuloge, mapenzi ya Mungu imeshatimilika. Alishasema, alishasema. Hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha mapenzi ya Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha mapenzi ya Mungu. Mungu akikupa, hata baende wapi, hata balamuke namna gani, hata bakuloge namna gani usiku, watakuwa ndio ni bazamu yako, watakuwa ndio wanakuchunga. Ndio mapenzi ya Mungu iko juu yako, hakuna mwenye anaweza kuitikisa. Ikishashuka inashuka. Na ndio maana Batoto ba Mungu, kila wakati unapoomba sema Baba, napenda mapenzi yako itimilike kwangu. Kila wakati sema tu Baba, napenda mapenzi yako itimilike kwangu. Na mapenzi ya Mungu kutimilika kwako habaisemaki tu limoya. Hata nikwambie siri, hapana kuisema tu limoya. Mapenzi ya Mungu wakati wote unapokuwa barabara unatembea, sema Baba, napenda mapenzi yako itimilike ndani ya maisha yangu. Napenda maisha, napenda mapenzi yako itimilike ndani ya maisha yangu. Ukikuwa mnyumba uko na baba, uko na mama, sema tu napenda maisha, mapenzi yako yatimilike juu ya maisha yangu. Baba, napenda nisipotee, napenda ufanye mwisho wangu uwe mzuri. Mwisho wangu uwe mzuri, mapenzi yako tu yatimilike. Nini mapenzi yako kwangu Bwana? Nini mapenzi yako kwangu? Nini mapenzi yako kwangu? Mapenzi ya Mungu haiko. Ulikuwa mtumishi, unafika hapa unakataa utumishi, ila haiko mapenzi ya Mungu. Haiko mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu popote unapoenda, huko mtumishi, popote kwenye utaenda kote kule, ni lazima kufanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Ile ndiyo mapenzi ya Mungu mapenzi ya Mungu kwetu. Ya mwisho nipende kuwamalizia kuambia kwamba kuna vitu hivi vitatu. Kuna vitu vitatu ambavyo wanadamu wanasahau ndani ya mapenzi ya Mungu. Kuna vitu vitatu muhimu sana ambavyo lazima uvishikilie hivi vitu vitatu kujua mapenzi ya Mungu. Ya kwanza tumesema ni neno la Mungu. Ya kwanza ni neno la Mungu. Ya pili ni maombi. Juu hauwezi kujua neno, hauwezi kujua mapenzi ya Mungu kama hausomaki maandiko. Hauwezi kujua neno la Mungu kama hausomaki maandiko, hauwezi kujua neno la Mungu. Juu kila kitu chote kiko mundani. Unabii wote uko mundani. Sababu watu wengi sana kusipokujua hii, ndio maana unakuta watu wengi sana wanaamini sana unabii. Juu neno ni ndogo sana ndani ya maisha yao. Neno la Mungu ni ndogo sana. Watu wengi wanachanganyikiwa na unabii. Unabii mkuu ni neno la Mungu. Watu wengi wanatembea na ndoto. Ndoto. Mtu anatembea na ndoto, ndoto. Nililota hivi na Mungu ashasema nililota hivi ndio sisi nitakuwaka. Ulilota utakuwa, ulilota utakuwa, ulikuwa tajiri, utakuwa kwa maskini. Yaani nililota seme. Lakini kama unajua hiki, ndoto haiwezi kukupelekesha. Ndoto. Jua neno la Mungu. Ukijua neno la Mungu, unabii hautakupelekesha. Ndoto haitakupelekesha. Mamessage za mahabari mahabari. Leo nimekulotea hivi, jilotee wewe peke. Akikulotea umwambie uko wazi. Juu unajua nini? Unajua neno, neno tu. Kama unajua neno, hakuna mtu mwenye anaweza kuletea ndoto. Utasema kwanza, utaanza kuangalia kwanza. Oh, umelota ndoto. Kwanza wewe unamwangalia kwanza maisha yake. Naambia usijilotee kwanza wewe peke. Unanilotea mia wewe peke kwanza usijilotee. Eh? Amen. Juu unajua ni hii ndio haitakutikisaka. Hautatikisika. Hautaenda upande hivi. Inakusimamishaka huko fix. Unasimama, hautatembea na ndoto wala na unabii. Bashaka nitabiria hivi, bali kutabiriaka hivi. Wewe mbibilia. Ule mwenye alikutabiria ni mtumishi wa Mungu, ni kweli na amina na ikubali. Alikutabiria utakuwa Marekani, utakuwa nani Marekani? Eh? Alikutabiria Umarekani utafunguliwa, njia inafunguliwa, unafunguliwa njia, utaenda Marekani na Marekani. Sasa muulize sasa, baba, umenitabiria nitaenda Marekani. Kule Marekani nitakuwa nani?
Hii haitakutikisa kamwe hii. Lakini watu mingi watakutikisa. Watakwambia nimeona kwa mbali, naona mama yako, naona baba yako kwa mbali, naona jirani, naona ule ndugu mwenyewe unakuwa naye ule, naona ule bwana yako ule, naona mupeleke mwe. Neno haitakutikisa kamwe. Neno la Mungu halikuwa linatikisa mwanadamu kamwe. Litakwambia ukweli. Hii litakwambia ukweli. Ya pili yake maombi. Maombi. Ukipenda kujua neno la Mungu, ukipenda kujua mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako, ni lazima uwe mwombaji. Ni lazima uwe mwombaji. Ukiwa mwombaji, utakuwa na nguvu ya kusema ya kwamba na mimi naombaka. Umeona kuna mimi Mungu atanione? Juu uko mwomba? Mungu anakusumulia wewe, wewe ni nabii wa Mungu. Ni kweli, lakini usisahau kama kuna nabii mzee na nabii kijana. Hii sana watu wengi wanaisahau. Wakristo wengi sana wanasahau nabii mzee iko pale karibu yako. Wakristo wengi wanasahau ya kwamba kuko nabii mzee mwenye kuna kufuata nyuma akwambia kwamba mapenzi ya Mungu kwako ni haya. Mshakasoma ile verse ya nabii mzee, mshakaisoma? Usisahau, msisahau kama kuko nabii mzee mwenye uko pale. Ndio maana ni mzuri sana ukishakuwa na maombi. Ukikuwa na maombi ndani yako, ukiwa na maombi, kwa muombaji ndani yako, kila wakati unapotembea kwa yende de bo ke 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 sinde de bo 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 yes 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 ye de ira ka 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 ye ke. Hakuna mwingine mtu anaweza kukuja na mayende de unavizoea, unavijua. Akisha kuambia anakuya yende de ile ni mchezo yangu mimi najua. Hautaniambia kitu. Juu uko na maombi ndani yako. Ukishakuwa na maombi, maombi ya kwanza maombi yanafanyaka inakupelekaka fasi kwenye pako patakatifu. Mtu muombaji wowote, maombi inampelekaka fasi kwenye pako patakatifu. Kama uko muombaji, utakuwa tu tofauti na bengi. Batu batasema, lakini uko tu tofauti nabo. Kama hauko muombaji, ndio unajikuta kila wakati uko fasi yote, unafanya kila kitu. Juu ya nini? Maombi ni kidogo ndani yako. Lakini kama uko na maombi, uko mtakatifu. Maombi inakupeleka fasi tu patakatifu. Unaongea tu vitu vya mzuri. Hauna majina ya watu mkinywa yako. Hauna majina ya babana ya watu mkinywa yako. Hauna majina ya wale watoto wanapendana. Hauna majina ya seme, naona yule mtoto yeye anafanana sasa vile. Haiko sawa. Haiko sawa hata yule mtoto. Haiko sawa, simuone sawa. Kuonekana na yule mtoto unaishi naye, kama anagonjwa yuko na flu utajuaje? Lakini kama uko na maombi, maombi yo peke, maombi, unapomwona mtu tuko na maombi, unamwambia, unasema tu roho yako, unasema Baba umsaidie, Baba uwe pamoja naye, Baba usimwachililie. Ndio mtu mwenye kuwa na maombi ule hana lawama kwa mtu mwingine, halaumu mtu mwingine, hana kinywa cha kulaumu watu wengine. Hiko tu na mambo tu ya kusema kwamba Baba ubalinde, Baba mulinde. Hachagui kabila, hachagui lugha, hachagui nini. Hachagui. Mtu mwenye kuwa na maombi anaombeaka watu wote. Juu ya nini? Uko na maombi ndani yako. Maombi ni kitu cha kwanza yenye haikupatia kiburi. Juu Kiburi juu kila mtu utasema kila mtu anaombaka, haikupatii kiburi, inakupatia kushuka. Maombi inakupatia utulivu moyo hivi unashuka, unakosa vile barabara sema kama ule mtu haelewekaki, kama ikoje, kama anakuwaka hii hautamuelewa. Ndio kisi balikuwa wanajiuliza juu ya Yesu. Juu Yesu alikuwa na maombi mingi sana ndani yake. Batu walikuwa wanajiuliza, huyu mtu ni mtu mwenye alizaliwa hapa hapa. Benye iko naongea habieleweki na sisi, habiambatani. Juu ya maombi na maombi sana ndani yako. Mungu anakupatia hekima moja hivi yenye hauyui kwenye natoka. Hekima moja hivi ya kupenda kila mtu, kuwa rafiki wa kila mtu. Uko na maombi. Maombi ni moja wapo ya kujua mapenzi ya Mungu. Juu mapenzi ya Mungu utaijua wakati uko naomba. Wakati uko naomba hivi utasikia sauti inakwambia. Sauti inakwambia, inasema, sauti inasema, sauti inasema. Kisha ile sauti, sababu uko ndani ya utakatifu, uko ndani ya maombi, ile sauti Mungu atachukua ile sauti anapelekea mtu mwingine, ile ile sauti. Ule mtu mwingine anakia kuambia nimeona hivi, nimeona hivi. We tayari unafanya nini? Nishakuwa na hivyo zamani. Lakini siku hizi bakisha kuambia seme, baki nakulotea ulikufa. Yeah. Utakuwa pastor, uniombee pastor. Pastor uniombee. Bameniona nimekufa. Banaenda kunizika. Haiko mapenzi ya Mungu. Haiko mapenzi ya Mungu. Nani amekuletea umekufa? We mwambie kukufa yote ni furaha mbele ya Mungu. Hakuna kitu kibaya pale. Piga magoti, sema Mungu, kama ungali kijana nasema Mungu, nakatala sitakufa mapema, nakatala sitakufa kwa ajali, nakatala sitakufa haraka haraka. Nilikuja Marekani ke ni enjoy. Nilikuja Marekani, unamwambia Mungu mimi sikuja sema nikufe mapema. Nakatala. Kuna vitu vingine unavikatalaka ndio mu maombi. Hautavikatalaka mkusema sema barabara. Unavikatalaka ndio mu maombi. Ndio maombi ndio kila kitu. Ya tatu ni imani. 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 Kujua mapenzi ya Mungu. Kujua mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako ni lazima kukuwa na imani. Ukikuwa na imani, imani kama vile ile punja ya radhani. Ukikuwa na imani kama vile ile punja ile, utajua mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako. Juu uko na imani, hauna boga ya kitu. Unajua kila kitu ya kwamba vitatendeka tu. Muda haujafika. Muda haujafika, vitatendeka tu. Sababu ya kukosa imani. Na ndio maana unakuta tunaolewa haraka haraka, hatuna imani kama tutapata bwana huko Marekani. Abako. Unaona? Juu hakuna imani. Hauna imani ndani yako. Uko haraka haraka sema, Umarekani ukipata bwana wako, ukipata wako, ambatana naye mzuri, utamtoa wapi? Hauna imani. Ukikuwa na imani tu, ujue kama muda wangu haujafika. Na juu uko na imani, uko na imani, uko na chakula, hauna, sio kila muda anakui. Juu uko na imani, kwanza uko na imani ya kusema muda wangu ukifika, batajileta bo peke. Hauna boga, hauna boga. Uko unajisikia fier ukivala nguo inakubana bien. Hauna boga. Imani itakupeleka kwamba usikuwa na boga. Hata kama wa kwanza alikukatala, uko na imani, unajua kwamba huyu amenikatala lakini sikumkosea, Mungu ataleta wangu. Imani ndio inakufanyaka ufike kwa ile kiwango. Imani yenyewe uko nayo. Lakini sikusema sasa uende uolewe. Kama unajijua ya kwamba huyu tumesikia ushuhuda, tuko wazi, tumesikia ushuhuda Dimanche iliyopita, tumesikia ushuhuda, haikukujenga ile ushuhuda ya kuwajenga, haikuwajenga ile ushuhuda, haikuwafunza kitu.
Unajijua kwamba sina kosa, sina kosa Baba. Ninajua kwamba kama nimekosea upande huu, nimeanguka kwa upande Baba, na wewe utaniinua tena. Nina imani ya kwamba Baba nimekosa mbele yako, lakini Baba sasa nakutumainia wewe Baba. Nina matumaini ya kwamba bado sijazeeka, nikingali mzima, Baba utanipa tena. Imani, kukuwa na imani kitu kizuri sana. Ndio maana Mkristo bila imani ni Mkristo mwenye anaanguka. Kukuwa na imani ya kuangusha milima, kukuwa na imani ya kuangusha milima ndio itakufanya wewe kujua mapenzi ya Mungu ni kitu gani. Watu wengi juu ya kusipokujua mapenzi ya Mungu wanachanganyikiwa, hawajui wafanye nini, hawajui waende wapi, hawajui watengeneze nini, hawajui waende kanisa gani, hawajui waingilie wapi. Wanachanganyikiwa, wanajua sasa mapenzi ya Mungu ni nini kwangu. Sijui nende kama huku, kama nende Mswahili Service, kama nende wapi, sijui mapenzi ya Mungu ni nini kwangu. Mapenzi ya Mungu ninachokuambia, haipendi ukuwe mtu wa kulala usingizi kwenye kitanda kila siku. Mapenzi ya Mungu haipendi mtu mvivu. Inapenda mtu aende mkazi na arudie na amwabudu, aende kumtafuta usiku na mchana, usiku na mchana. Usiwe mtu mwenye unakosa ibada, kujua mapenzi ya Mungu. Mimi nasema kila siku mapenzi ya Mungu kwangu ni kwenda kwenye ibada kila siku, ni kwenda kufungula sale ya maombi kila siku. Mapenzi ya Mungu kwangu ni kuona watoto ya Mungu jinsi wako na sante mzuri. Mapenzi ya Mungu kwangu ni jinsi napiga magoti niko na waombea, ni mapenzi ya Mungu kwangu. Amen. Ndio mapenzi ya Mungu kwangu. Kila wakati nipiga maombi niko naombea watu, nabataja majina, nabataja majina, Mungu jua fulani, Mungu onekania fulani, Mungu muone fulani, Mungu muone yule dada, Mungu muone yule dada. Ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kutakia watu wengine mazuri. Hapana kutakia watu wengine mabaya. Mapenzi ya Mungu ni kutakia watu wengine mazuri. Yeah. Amen. Amen. Hii nipenda nifundishe hii. Tuko nafundisha, tuko mseries ya The Will of God. Mapenzi ya Mungu ni nini ndani ya maisha yetu. Watu wengi hawajui. Ya, watu wengi hawajui sana, watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yao ni kitu gani. Kujua mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako ni kitu cha mzuri sana. Ya, ni kitu cha mzuri sana. Lakini usifanye mistake ya kusikia sikia, usifanye mistake ya kupenda penda, usifanye mistake ya ndoto ndoto, usifanye mistake maunabii unabii, kutafuta unabii. Usifanye mistake ya kwenda kutafuta manabii kwenye Facebook. Usifanye ile mistake. Jua neno la Mungu. Jua neno la Mungu, kuwa muombaji, uwe na imani. Usipoteye. Basi kupoteze, basi kudanganye. Ya. Kama ulifanya mistake mara kwanza, mara pili, mwambie Mungu nimekosa, nimefanya mistake. Baba nihurumie tena, nianze tena safari mpya pamoja na wewe. Mungu atakuwa pamoja nawe saa zote zile. Anakuambia anakuwaka karibu kwa wale wenye wanamkuyaka na kubakamata na kushika na kutembea nabo katika safari hiyo mpaka mwisho. Ndio mapenzi ya Mungu kwa kwetu sie. Mungu atubariki sana. Amen. Yo. Napenda nione watu wawili watatu wanne wenye wanajua kweli pastor, wenye unaongea kweli. Nilikuwa najiuliza sana juu ya mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yangu. Nilijiuliza uliza sana kama uko hapa nakusihi. Ulijiuliza sana mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Mapenzi ya Mungu kwangu ni kitu gani? Kuna watu wengine wanajiuliza sana ile mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yangu ni kitu gani pastor? Sikuyua. Sikuyua. Katika sana sana mwa nchi tukwamo, nchi ya mabizi, sikujua mapenzi ya Mungu pastor, niambie. Njoo, njoo tuombe pamoja na ukaribisha njoo. Kujua mapenzi ya Mungu kwako kuya. Ya Mungu akubariki dada, Mungu akubariki mamangu, Mungu akubariki. Kujua mapenzi ya Mungu, kujua aseme pastor kweli siyui. Siyui. Sikujua mapenzi ya Mungu. Kuna mtu mwingine amesema siku moja kwenye yuko anasema kwa YouTube, aseme sikujua jua nini nimezalika mwa hii familia. Oh.
Ku YouTube. Hawajui mapenzi ya Mungu kwako. Watu wengine hawajui mapenzi ya Mungu. Kujua mapenzi ya Mungu viko vitu vigumu sana. Ukuwe mtu wa maombi, ukuwe mtu wa kusoma neno, ukuwe mtu mwenye na imani, utayajua mapenzi ya Mungu. Karibu njoo. Karibu mbele tuombe pamoja ili nikwambie habari ya mapenzi ya Mungu. Karibu, karibu. Ujue mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako. Kuko watu wengi sana wako na makarama za mingi ndani yao, lakini hawajui mapenzi ya Mungu iko je kwao ndani ya maisha yao. Wengi hawajui mapenzi ya Mungu kwao. Karama ziko, lakini wanajikuta wanachanganyikiwa ni nchi. Karama ziko, hawajui mapenzi ya Mungu kwao. Na nikwambie siri moja, kama uko na karama yenye Mungu alikupatia na ile karama hauifanyishi kazi, mama, dada, kaka, baba, sikudanganye, njia yako inajulikana. Kama ni Mungu ndiye amekupatia na unakaa nayo tu chini, yani unaimeza, siwezi, niko na enjoy, ningali na muda wangu wa kuenjoy maisha yangu, ingali yote, ingali butamu. Njia inajulikana, sitaisema lakini ushaijua. Ndio maana wewe mwenyewe unajua mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako. Ulikuwa hujijui, ulikuwa unajiuliza mapenzi ya Mungu. Sana sana vijana wanajiuliza kama mapenzi ya Mungu, mimi sasa ningali kijana nitafanya nini? Mungu anasema ya kwamba fanyia Mungu kazi bado katika ujana wako. Hapana kumfanyia Mungu ushakuwa mzee, ushaanza kutembea. Ukimfanyia Mungu kazi ushakuwa mzee, Mungu atakuuliza katika ujana ulifanya nini? Sasa unakuja nitumikia, hauna tena nguvu. Ya wewe subiri, tufanya tu Mungu kazi. Unafanya kazi ya kanisa. Unafanya kazi ya kanisa. Kuna kazi watu wengi sana duniani wanafanya ndio kazi ya kanisa, lakini wanasahau kuifanya kazi ya Mungu. Vigumu hii. Hii ni jiwe. Watu wengi wanajikuta wanafanya kazi ndio kazi ya kanisa, sababu wanajikuta ndani ya kanisa wanafanya kazi ya kanisa, lakini wako na maadui ndani ya kanisa. Ule mtu anafanya kazi ya kanisa, anafanya kazi ya kanisa. Kazi ya Mungu, fanyia Mungu kazi bado kingali kijana, bado ngana nguvu. Fanyia Mungu kazi mbio siku waja, usipoteze bure kazi yako ndugu. Anza mapema sana, mbio siku waja. Amen. Ya. Mapenzi ya Mungu ni kufanyia Mungu kazi. Naombea hawa vijana wenye wako hapa, wanapenda kujua mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yao, na jinsi wanavyosimama hapa kwa kujua mapenzi ya Mungu. Acha Mungu huyu wa Swahili Service ambao tuko tunaomba usiku na mchana awafunulie mapenzi yake ndani ya maisha yenu. Huyu Mungu mwenye Mungu anatumikia usiku na mchana, mko mnalamuka busubuhi kila wakati, mnakuya kwa maombi mnarudia, mnakuya kukwaya kila wakati mnarudia, kila wakati siku na makosa, siku niko na baona kila siku. Huyu Mungu wa Swahili Service, hapana mie, Mungu wa Swahili Service mwenye iko na alianza hii kazi, mwewe mwenyewe anasimama hapa juu kuyo mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yenu, na bado mungali watoto. Hata mapenzi ya Mungu itendeke ndani ya maisha yenu. Hata kupitia mweye bawili wenye munasimama hapa, tuone mfano wa Springfield. Kupitia mweye, acha nione familia zenu zinabadilika. Kupitia mweye, acha tuone mamariage ndani ya kanisa hili. Mwa hii kanisa. Mwa hii kanisa. Tuone mamariage. Mwa hii kanisa. Mwa hii kanisa. Mwe bawili. Nawasha taa zenu. Naziwasha. Sai, nawasha. Taa zenu naziwasha. Naziwasha, sai, naziwasha. Taa zenu naziwasha, sai. Mapenzi ya Mungu kwa kwenu msianguke, mumtumikie Mungu. Mapenzi ya Mungu kwenu msianguke, msikuwe kama vile watu wengine.
Mapenzi ya Mungu kwenu muwe tofauti. Napenda taa zenu ziwake. Taa zenu ziwake. Kwanza mnyumba yenu kwenye mnasimama, kwenye mnalalaka, taa ziwake. Kila mmoja atakayewachokoza achokoze Yesu. Wote mtawatafuta akutane na Yesu. Akutane na Yesu. Na wapaka vipawa, na wapaka vipawa. Na wapaka makarama za Mungu zifanye kazi ndani ya maisha yenu. Karama za Mungu zifanye kazi ndani ya maisha yenu. Karama za Mungu zifanye kazi ndani ya maisha yenu. Karama za Mungu zifanye kazi. Karama ya Mungu zifanye kazi. Karama ya Mungu ifanye kazi ndani ya maisha yenu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mupokee nguvu kwanza sasa, mupokee nguvu, mupokee mjue mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yenu. Mapenzi ya Mungu iwake. Iwake washa taa zao za maisha yao. Hata wawe vichwa. Baba, kupitia watoto Baba, tuone mamariage hapa Springfield. Baba, nione mamariage zinafanyika. Na katala wao wawe mifano, wawe mifano ya familia zao. Wawe mifano ya familia zao. Wawe mifano ya familia zao, wawe mifano. Katika jina la Yesu Kristo. Shetani awasahau, asiwaone, wachawi wasiwaonake hata mara moja, wasiwaone maradari zao kwa jina la Yesu Kristo. Penye Mungu aliwapatia, acha vifanye kazi ndani ya kanisa, vifanye kazi ndani ya familia zenu, ndani ya kanisa. Vilete mibaraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nasema tena asante. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mpokee nguvu pamoja na mimi kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi nikiomba haya. Amen. Mungu awabariki mama. Ate mama, Mungu awabariki. Amen. Yeah. Tunafika mwisho wa kipindi chetu. Tunashukuru sana kwa kazi nyingi iko nafanyika usiku na mchana, kwa kazi ya batumishi wote. Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu kwa kazi iko nafanyika ndani ya kwaya. Tunashukuru Mungu kwa wapiga nzenze, kwa waimbaji. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu na kwa wewe mwenyewe uko unatoka kila wakati unakuya mkazi ya Mungu. Tunashukuru Mungu na wewe. Mungu akulinde. Mungu awe pamoja na wewe kila saa zote, Mungu asikuache. Usiku na mchana Mungu akuachishe magonjwa, Mungu aache magonjwa. Mungu magonjwa aina yote ya magonjwa mwa Swahili Service. Tuko tunakatala magonjwa kila saumu, tunakatala magonjwa. Magonjwa mamitego mitego tunakatala mwa hii Swahili Service. Mungu akwe na balinda saa zote usiku na mchana. Mungu asibaache. Mungu asibaache. Matangazo ni kukumbusha watu ya kwamba Yesu wetu ni Bwana.
Amen.
Yeah. Tangazo ingine ya pili kusema mkumbushe batu juu ya Yesu. Ambia batu, ambia jirani wako, ambia bajirani, ambia bajirani ya kwamba ubiri batu wakiwa kanisa, ubiri batu bakuye kwa Yesu, mwambie mambo yetu tuko amo ni ya kupita, hizi pesa ni za kupita, hii makazi ni ya kupita, magari ni ya kupita. Bambie batu bakuye kwa Yesu. Na tangazo lingine ya kwamba baimbaji basisahau gisi wanavyopanga mameza, na sisi wenye bako hapa tuko na nguvu, tusaidie baimbaji kupanga mameza, tusaidie baimbaji kupanga mameza. Tangazo lingine ni kuwakumbusha kwamba tuko na wageni wenye watakuya, tuko na wageni wenye watakuya, wageni wenye watakuya. Watakuya mwezi wa 8, mwezi wa 9 tariki 6 watakuwa hapa. Ya watakuwa hapa mwezi wa 9 tariki 6, batu ya ni kanisa nzima itakuya, itakuwa pamoja na sisi hapa. Tangazo ingine, sijui kama kuna tangazo ingine. Watu wenyewe wanafuata mafundisho. Kama uko unafuata mafundisho, haimaanishi ya kwamba wakisha kubatiza manake unaacha kufuata mafundisho. Hapana. Haiko vile. Haiko kubatizwa tu na ndio unaacha kufuata mafundisho. Endelea kufuata mafundisho, kujua Yesu ni nani.
Ni nani? Ndio utajua mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako ni nini? Ni nini? Endelea kufuata mafundisho wakufundishe, ujue Yesu. Na ingine sio kama kuna ingine, kuna ingine baba? Hakuna ingine? Kama hakuna ingine, tutasimama, utapatia Kondi mikro, atafunga ibada kwa maombi. Upatie Kondi mikro, atafunga ibada na mimi nitaombea sadaka. Atakuja hapa, wala atakuja hapa mbele kama yuko na mikro kule sijui. Nitaombea sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema tena asante Baba. Asante kwa hii kazi yenye kwa nafanyika inapata hii sadaka Baba. Baba, tunaomba bariki, bariki ile kazi. Bariki ile kazi Yesu, bariki ile kazi. Bariki ile kazi, bariki ile nyumba. Bariki zile nyumba, bariki Bwana. Bariki zile gari ziko zinatoka hapa zinatembea zinatafuta ile hii sadaka Baba, bariki. Baba, linda zile nyumba, linda zile gari, linda ile makazi zao. Linda zile familia Bwana. Baba, tunaenda kuombea, tunaombea cha kumi, tunaombea shukrani Bwana. Tunaziombea Mungu zile roho Baba ziko zinatoa ile cha kumi, zinatoa ile shukrani Baba. Sina vya kusema, kumbuka tu zile roho. Kumbuka zile roho Baba. Baba, kumbuka zile roho. Kwenye zinatoka hizi pesa Baba zinapunguka Bwana, ongeza zaidi mibaraka ya kiroho kama vile ya kimwili. Ongeza, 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 uzidishe tena. Baba, nikiombea benye walikosa leo Baba, hawakuwa na pesa lakini wako na ile roho ya kutoa, hawana pesa Bwana. Baba, bariki zile roho. Bariki zile roho zenye zinakuwa na ile moyo ya kutoa ila hawana pesa. Bariki zile familia nazo Baba, zibariki, bariki Baba, zile bariki mahitaji yao, bariki shida zao, marequest zao zote zibariki Baba. Baba, tunasema asante. Bila kusahau Baba, naenda kuombea bakimbizi bote hapa Springfield Baba, nawaombea Mungu. Tunaomba uende kulinda bakimbizi bote. Wapatie nguvu Baba, wapatie sante nzuri Baba. Usisahau wakimbizi, walinde, utuonekanie, utushindie Baba. Utuepushe na kila aina yote ya maajali Baba. Kila mtoto wote mwenye kwa hapa Springfield wa mkimbizi Baba, Baba tunamwombea damu ya Yesu Kristo imufunike popote kwenye aendapo aingiapo, damu ya Yesu Kristo imufunike, isimuache Bwana. Baba, na kuwakumbusha kwamba Yesu uko pale kwa ajili yako Bwana. Baba, tunasema asante kupitia jina la Yesu Kristo Baba, tunasema merci. Amen.
Bwana Yesu uishie mahali pa heri. Tunasema asante na shukrani Mtakatifu, kwa sababu ulikuwa pamoja nasi tulipoanza ibada hii ya siku ya leo mpaka tumemaliza. Tunakushukuru Mtakatifu kwa presence yako, tunakushukuru kwa upendo, tunakushukuru kwa afya na nguvu ambayo Mtakatifu umetuonyesha. Asante kwa sababu na wewe ni Mungu wa kuabudu kama sio wewe. Tunashukuru tena Mtakatifu kwa neno ambalo umelitoa kwa ajili yetu. Tunasema asante Yesu Kristo. Acha neno hilo Bwana lizame ndani ya mioyo yetu, liendelee kutujenga na kutukuza. Bwana, tunaomba baraka zote Mtakatifu ambazo zimeshuka mahali hapa. Acha kila aliyeingia aliyeshiriki katika ibada siku ya leo aondoke nazo Yesu Kristo. Acha ufungue mioyo yetu Mtakatifu, iwe mioyo mikunjufu mbele zako. Tunaomba takapotoka Mtakatifu, endelea kutulinda manjiani, kwa sababu tatembeza vyuma ambavyo vimejengwa na mwanadamu. Bwana, tunaomba ulinzi wako, acha damu yako itufunike, ifunike magari, ifunike manyumba zetu na mafamilia zetu. Tunaomba katika uwezo wa jina lako takatifu ambaye ni Yesu Kristo. Amen.
Amen. Twende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.